Umecheza pambano lako leo hapa, limekuwa pambano la kwanza kwa wanaume kuanza. Umepoteza pambano kwenye raundi zote 8. Kipi ambacho kimekufelisha usiku wa leo?
Mimi nasema labda ni uwezo tu au kutokana na emergency tu labda naweza kusema, sababu nimejiandaa vizuri kwa mazoezi na naamini nimepambana, wengi wameona, ila katika matokeo hiyo ni moja ya mchezo. Katika mchezo moja ya matokeo ni lazima tupatikane katika suluhu, ushindi, pigwa, yani hiyo moja ya mchezo.
Mpinzani wako alikuwa bora wapi?
Mpinzani wangu alikuwa bora, alikuwa anashambulia sana. Na mimi nilikuwa bora, tuliumana, lakini ndio hivyo, katika mchezo lazima mmoja apande mwingine ashuke.
Kipi ambacho kinafuata baada ya pambano hili? Umeongea na mwalimu wako kwa ufupi, amekueleza nini?
Nilikuwa napenda wadhamini watu angalie na sisi tulikopo mbali au tulikopo chini, kwa sababu tunakosa nafasi kama hizi za kuonyesha every day. Ndio maana tunashindwa kufanya confidence vizuri hapa, sababu tuna nafasi kama hizi zinakuwa moja moja sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba pia wadhamini watu angalie na sisi wa chini, wanatugea mara kwa mara, na sisi tunapata mazoea ya kucheza ligi kama hivi katika watu wengi na kama hivyo. Ningependa viongozi wajumuike pamoja. Sawa.
Awali ya yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza salama, na pia mwanzo ulikuwa mzuri. Na pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kuwashukuru viongozi wangu. Kocha wangu Jafari Ndame pamoja na viongozi wangu walikuwa wakinisimamia, wakina Bakari Kimwanga, diwani wangu wa kata ya Makurumla na mwenyekiti wangu wa kata ya Makurumla Idi Bilali Toatoa. Awali ya yote napenda kuwashukuru wao kwa sababu wamenipa support kubwa kwenye mazoezi, na kwa namna moja ama nyingine napenda kuwashukuru tena kwa mara nyingine, mara ya tatu.
Umri wako ni mdogo sana na watu wengi wamekuwa wakishangilia namna ambavyo unapigana. Ndoto yako ipi kwenye mchezo wa masumbwi?
Mimi ndoto yangu kwa mchezo wa masumbi ni kwamba nifike mbali zaidi ya Pacquiao, zaidi ya Mayweather na zaidi ya mabondia wote Tanzania, kwa sababu uwezo nao, juhudi nao.
Muhsin, umeshinda pambano lako hili. Nataka kufahamu udhaifu wa bondia ambao umecheza naye leo ulikuwa wapi mpaka wewe kuweza kumpiga kwa raundi zote 8?
Udhaifu wa bondia yangu, kwanza kabisa mimi ni mzoefu kushinda yeye. Na pia bondia yangu ambaye nimecheza naye hakuwa mbaya sana, hakuwa mzuri sana, ndio maana tumeonyesha mchezo mzuri, ila tu kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo nimemshinda, ndio maana nikafanikiwa kupata ushindi.
Nikitazama lips yako ya mdomo inaonekana kama ina damu kwa mbali. Kuna pahala mligongana labda bahati mbaya?
Yule mpinzani wangu alikuwa anajaribu kuharibu pambano, kwa maana yeye alikuwa ananitegea sana vichwa.
Sawa sawa, asante coach.
Kabla hatujaingia kwa kocha, kwa muda mrefu sana Muhsin tulikuwa hatukuoni ulingoni, umepigana mapambano ya nje baadhi, Tanzania tulikuwa hatukuoni. Tatizo lilikuwa nini?
Tatizo muda mrefu ambao nilikuwa sionekani kwenye lingi, mashabiki zangu wananiulizia, ilitokana na mabondia wengi walikuwa wakienda wakifuatwa, wakiamua kucheza na Muhsin Kizota. Yani inakuwa shida sana ni upatikanaji wake.
Wanakimbia.
Yani kiufupi wanakimbia. Ni wengi sana na sio huyu tu. Ila huyu kajifanya ndio yeye kweli nimecheza naye.
Amejaa kwenye mfumo.
Aligaa kwenye mfuko ingawa nimekaa muda mrefu sana sijacheza. Na takriban mwaka. Kwa
Tumalizie hili kwako. Tuliona kwenye mpira Mheshimiwa Rais alitoa ahadi kwamba Simba na Yanga zikicheza michuano ya kimataifa goli moja milioni 5. Nyinyi wana masumbwi mnataka lipi kwa rais?
sisi bwana wana masumbi, kwa sababu maamuzi ni yake. La pili yeye ndo rais. Kwa chochote atakachoamua kuhusu sisi, sisi tupo tayari. Na chochote sisi tutapokea. Ni hayo tu.
Bwana, sogea mwalimu. Yaani wewe baki hapo kwenye picha uonekane pia.
Kocha, kijana wako ameshinda leo pambano hapa kwa raundi zote 8, amefanikiwa kushinda kwa pointi. Kipi ambacho ulimwambia kikubwa ambacho unaona kijana wako leo amekitimiza hapa kwa ukamilifu wake?
Kwanza ni nidhamu. Nidhamu ndio msingi wa mafanikio wa mwanamichezo yoyote duniani. Kwa hiyo bondia ana nidhamu mzuri, ila vile vile nimpongeze mchezaji mwenzake, amepata nafasi ya kucheza na bondia Muhsin Kizota. Ni nafasi moja mzuri sana, ila alishindwa kuitumia, basi akashindwa, lakini mpongeze, mechi ilikuwa mzuri, lakini mzuri zaidi ndio anaweza kupata mafanikio mazuri ya ushindi.
Sawa, wewe ni mwenyekiti wa eneo ambalo Muhsin anatokea. Tuambie hapo, unaweza kujigawanya vipi kwa majukumu ya kuwa mwenyekiti na majukumu ya kumfundisha kijana ngumi?
Kwanza mimi ni mwenyekiti, hata walimu vile vile ni mwenyekiti wa makocha wa ngumi za kulipwa Tanzania. Tuachane na mwenyekiti wa serikali za mitaa. Na vile vile mwenyekiti wa serikali za mtaa ana mtendaji wake.
Mtendaji ndio anatenda shughuli za kila siku. Mimi ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, huduma zinaendelea kwa mtendaji. Lakini mwenyekiti wa ulinzi na usalama huwa usiku baada ya shughuli zangu zingine zinaendelea. Kwa hiyo nimejigawa vizuri na nina wajumbe vile vile watano wanafanya kazi za kila siku.
Wewe ni kocha wa Kizota, lakini pia kocha wa Adam Mbega. Watanzania wengi wanasema leo tunaiona ile dabi ya Mabibo na Manzese kama walivyocheza Pialaya na Mfaume. Wewe unawaambia nini? Kwa sababu unamsimamia Adamu, unamsimamia Kizota na mabondia wengine.
Kwanza niwaambie washabiki wa ngumi za kulipwa Tanzania, hususani hawa wa Manzese na Watanzania wote, kama wako mbali na Ubungo Plaza wanunue kingamuzi sasa hivi waweke bando. Leo kuna tukio moja kubwa surprise litatokea la kubadilisha taswira ya mchezo wa ngumi kutoka Manzese, kutoka Mabibo kuja Manzese. Kuna tukio zuri sana, watu wataenjoy sana.
Asante.